Movie yetu tunaanzia hapa kanisani ambapo pasta mdau anafundisha neno la Mungu. Waumini wametulia tuli wanasikiliza neno. Lakini hapa linaonekana toto tundu likiwa linachezea game kwenye iPad yake. Hili toto ni litundu ni balaa. Alisikii wala liambiwi chochote kile, ukiliambia litaki kuelewa. Tena anacheza bila oga. Hata kama ni maadili mabovu, ili toto jamaa limezidi mwe. Ili toto lina maadili mabovu, jina lake linaitwa Mike. Mama kumuona mwanae anacheza game akamnyang'anya iPad na kumwambia, mwanangu, hapa si sawa kucheza game kanisani, sehemu ya ibada, sehemu ya Mungu hii mwanangu. Ah, Mike anasema, mama, nirudishie basi iPad yangu, mimi naenda kucheza game, akili yangu mimi naweza kufanya kazi zaidi ya nne kwa mara moja. Naweza kuwa nacheza game lakini pia nasikiliza neno la Mungu, kwa hiyo usiwe na shaka kuhusiana na mimi mama, nirudishie. Mama kuona mwanae anaendelea kuleta usumbufu akachukua iPad na kwenda nje kuipeleka kwenye gari huko. Mara bakuli la sadaka likawa linapita kwa kila muumini. Limefika kwa Mike, Mike anasema hapana, mimi siwezi nikatoa sadaka hata siku moja. Kanisa ndio inabidi lichangishe sadaka linipatie mimi kwa sababu nimekuja hapa kanisani na sio mimi nitoe sadaka kwa ajili ya kanisa. Mike akabaki amelikumbatia tu lile pale bakuli la sadaka, sadaka zimeanza kumtoa udenda. Anazitamani. Na vile akijifikiria iPad ya kuchezea game ana. Maana ile pale iPad ambayo alikuwa anachezea game ambayo mamake amechukua na kuipeleka kule nje si ya kwake, ni ya mdogo wake. Yeye iPad hana. Kwa anazipigia hesabu kwamba hizi hapo hela zingekuwa za kwake moja kwa moja angeenda kuchukua iPad tena zile pale iPad Pro. Mama anarudi anakuta mwanae kalipakata bakuli la sadaka. Na kwa sababu mama anamjua mwanae jinsi akili zake zilipo na jinsi tabia yake ilivyo, akamnyang'anya na kumwambia, ole wako kama umeiba sadaka au kama unataka kuiba sadaka wewe mwanangu, kitakacho kukuta kwa Mungu, wewe unataka uibe sadaka ambazo zinamtolea Mungu. Mike anasema hapana mama, alafu kusema mimi nataka kuiba sadaka ujue utakuwa unanikosea mama. Na ndio maana hata neno la Mungu linasema kwamba usimshuhudie jirani yako uongo. Kwa hiyo kusema mimi nataka kuiba sadaka wakati hauna uhakika inakuwa sio sawa mama, hiyo hapo ni dhambi. Mchungaji kuona bakuli limeganda kwa waumini akesi hapo unaweza ukaniibia waumini hao. Akaenda kulichukua bakuli yeye mwenyewe. Mama Mike akatoa sadaka, mchungaji anasema hapana, kwa jinsi ambavyo wewe unafahamika hapo kanisani ongeza nyingine tena. Mama Mike akaongeza nyingine. Hapo ndipo mchungaji akasema hapo sawa, ndo mambo sasa. Akachukua bakuli na kutimka zake huyo. Mike akiwa na mdogo wake wa mchili geto. Mike yuko busy anapiga hesabu za jinsi ambavyo ataenda kuiba zile pale sadaka kanisani na kununua hiyo hapo iPad yake ambayo anataka kuinunua kwa ajili ya kuchezea magame. Inabidi apambane mpaka apate dola 35,000 kama hivi. Kwa hiyo akawa anapiga hesabu zake hapa, anajiuliza kwamba kwa Jumapili ngapi mpaka nifikishe hizi hapa dola 35? Yaani kila Jumapili nitakuwa ibe dola 100. Kwa hiyo dola 100 mara wiki 35 inakuwa kama hiyo hapo dola 35. Anasema akifanikisha kununua hiyo hapo iPad itakuwa ni mwendo wa kucheza magame tu. Mortal Kombat, Injustice, God of War, GTA, Need for Speed na magame mengi zaidi hata hayo. Lakini mdogo wake akawa anapinga hilo hapo wazo la kakake, anasema hapana kaka, usifanye hivyo. Yaani kwa sababu ya game unataka ukaibe pesa kanisani ununue iPad? Hapana kaka, hiyo hapo sio sawa. Inaweza mpaka ikakufikisha ukakamatwa na kufungwa. Inaweza mpaka kupelekea ukakamatwa na kufungwa gerezani kwa sababu wapo na kuwa ni wizi tu kama wizi mwingine ambao watu wanaofanya. Mama kusikia waneno zungumzia kuhusiana na pesa za sadaka akaja na kumwambia Miki, kwa hiyo Miki bado una mpango kutoka kuiba sadaka kanisani kama ambavyo unataka kuiba siku ya Jumapili, si ndio? Miki anasema hapana mama, kwanza mimi siku ile wala sikuwa na nia hata kutaka kuiba pesa. Nilikuwa tunaangalia na kagua kama zile pale pesa ni fake ama ni OG. Maana waumini wa siku hizi mama wamepoa kiroho, ni hatari, hawamtumikii Mungu katika roho na kweli, ni waizi waizi tu. Kwa hiyo wanaweza labda wakawa wanataka kuweka pesa mle feki. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakagua, mimi kama vile mkaguzi mkuu wa serikali ambaye nimejiteua na kujipatia mamlaka mwenyewe. Mama kusikia hivyo alifurahi, akajua mwanae kweli atakuwa amebadilika, mpaka anachukua jukumu la kwanza kukagua pesa feki zisiingie kanisani. Kweli atakuwa ameamua kumtumikia Mungu. Mama anasema sikia mwanangu, kweli nimeamini umebadilika. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nataka nikifanye juu yako. Nitaenda Jumapili kuomba nafasi kule kanisani, huwa unafanya kazi za kanisa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Mike aliposikia mamake anataka kumtafutia nafasi kanisani, na yeye alifurahi. Akesi mbona hapa mpango wake unataka kwenda kukamilika. Maana hiyo hapo itakuwa ni simple zaidi hata kwenda kuiba pesa, kwa sababu vitu vingi zaidi atakuwa anavijua, lakini pia hata ikiingia sehemu yote ile itakuwa ni ngumu kuweza kumshtukia, kwa sababu atakuwa miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi katika kanisa. Na hatimaye Mike akapata nafasi kanisani baada ya mamake kwenda kumwombea nafasi ya kwenda kulitumikia kanisa kwa kujitolea. Na jinsi ambavyo Mika alikuwa na bahati sasa, akapata kitengo kile cha kuchangisha michango kanisani. Hey, wana hatari hao, wamemweka katika sehemu ya pesa. Na muda huu ilikuwa inachangishwa michango kwa ajili ya kwenda kumtibia mtoto ambaye alikuwa anasumbuliwa na kansa ya damu. Kwa hiyo Mike akaanza hapa hapa kuchangisha hiyo michango na akapata mapesa kibao kuliko watu wote tangia wameanza kuchangisha michango. Ndio alikuwa amevunja rekodi kwa siku ya leo, alichangisha pesa nyingi. Mike kuona mapesa yote hayo denda kaza kumtoka, anasema ewa. Kimoyomoyo akawa anasema asante shetani, umenipatia nguvu na heshima, ukanipa uhuru nijitawale kama China.
Nitahakikisha hizi hapa pesa nimeziba na kwenda kununua iPad kwa ajili ya kuchezea game. Na cha kupendaga shetani akikuomba kitu waga uchelewe kujibu, ni hapo hapo majibu yako. Sio kama ule pale upande mwingine, kitu naomba leo kukujibu mpaka ajisikie. Unaweza kuomba kitu leo ukajibiwa baada ya miaka 10. Lakini kwako wewe shetani mambo unajibugu hapo hapo. Alafu inaonekana wewe shetani lazima utakuwa ni mzungu, maana unajua kwenda na muda. Nimekuomba juzi tu nipate nafasi hii hapa adimu na leo hii nimeipata. Jamani shetani ubarikiwe. Kikweli baba shetani sina cha kukulipa zaidi zaidi tu na kuahidi nitakutumikia kwa nguvu zangu zote mpaka uzeeni. Nitahakikisha mpaka mvi zimenitoka, nipo nawe bega kwa bega, sikuachi ng'o. Da, kuna vitoto vinakufuru jamani. Yaani kitoto kimedata na shetani mpaka kinampatia saluti zote. Kinasema eti Mungu wewe ukimuomba anachelewaga kujibu, lakini shetani ukigusa tu mambo haya hapa. Mara mtunza hazina akaja kuchukua pesa ambazo tayari Mike alikuwa ameshazichangisha. Mike kuona mtunza hazina anakuja kuchukua hizi hapa pesa alimaindi. Akaona hata zile pesa ambazo alitaka kuziba bado hajaziiba, alafu mjinga anakuja kuchukua chukua kiwepesi wepesi tu wakati amesumbuka kuzichangisha hapa. Bwana mdogo Mike anasema hawezi kukubali, akaanza kumfuatilia huyo hapa mtunza hazina kila sehemu ambapo anaenda. Anataka ajue zapo pesa anaenda kuzificha wapi. Bwana mdogo akawa ananyata ile pale minyato dedi dedi ambayo waga ananyataga majambazi wa kutumia bunduki na sio kutumia virungu. Mtunza hazina akawa anahisi kama vile kuna mtu anamfuatilia, lakini kila kigeuka kuangalia haoni mtu. E bwana we, bwana mdogo yupo vizuri, anaonyesha masikizi yake maujuzi kama vile Bibo Climax. Yale mambo ya ujuzi, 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 ujuzi. Mtunza hazina akamuonesha mchungaji kiasi ambacho kimechangishwa kwa leo na kisha akaenda ofisini kwake kwenda kukihifadhi. Ile mtunza hazina anatoka ofisini. Mike huyo akazama kwenye ofisi ya mtunza hazina. Anapiga jicho kwenye meza na kuta kisanduku cha kuwekea pesa hicho hapo kina mapesa ndani bwelele. Bwana mdogo anasema kule shetani ukiamua kumbariki mtu wako unabariki kweli kweli. Yaani pesa ambazo ilibidi nitumie wiki 35 leo hii nazipata kwa siku moja. We shetani wa ushukuriwe baba. Mara kuna mtu akawa anasikika anakuja humo ofisini. Mike fasta akachapua pesa na kuingia nazo kwenye uvungu wa meza. Alafu mtu huyo ambaye ameingia humo ndani anaonekana ameshika kisanduku ambacho kina muonekano wa Biblia. Yaani kiapa kisanduku kikiona hivi lazima utajua ni Biblia, kumbe ni kisanduku kwa ajili ya kufichia pesa. Mike akaona hapo kutokuwa kuna jambo hapa si bure. Japokuwa bado Mike hajajua kwamba mtu huyo hapa ni nani. Je, ni yule pale mtunza hazina ama ni mtu mwingine ambaye amekuja tu kufanya mambo yake humo ndani? Akaona hapa kuna jambo ambalo anatakiwa alifanye. Akachukua simu yake na kumpiga picha huyo hapa mtu ambaye kaingia humo ndani. Akapiga picha miguu yake pamoja na suruali ambayo alikuwa ameivaa. Maana mtu huyo hapo anaonekana amevalia kama vile mwanakwaya wa kigango cha Mtakatifu Mama Jusi wa Mashariki. Baada ya mtu huyo ambaye ameingia ofisini kutoka, naye Mike fasta akatoka, maana anaogopa akiendelea kuzubaa humo ndani anaweza akakamatwa. Mike kufika hapa anamkuta baba mchungaji pamoja na mama mchungaji walikuwa wanazungumzia lile pale swala yule pale mtoto ambaye anasumbuliwa na kansa ya damu kwenda kutibiwa. Mama mchungaji akawa anamuuliza baba mchungaji kwamba vipi kuhusu zile pale pesa ambazo zimechangishwa kwa ajili ya kwenda kumtibia mtoto ambaye anasumbuliwa na kansa, maana hali yake ni mbaya, si unamuona jinsi alivyo. Mchungaji anasema da, hapa sijui itakuwaje, maana juzi kuna watu wameiba sadaka humu kanisani pamoja na zile pale pesa ambazo zilikuwa zimechangwa kwa ajili ya huyu hapa mtoto kwenda kutibiwa. Kwa hiyo hakuna pesa yoyote ile, sijui itakuwaje. Mama mchungaji akawa analani vikali kusikia kwamba hizo hapo pesa zimeibiwa na watu kanisani hapa. Akawa anasema watu wote ambao wameiba hizo hapo pesa laana ziwe juu yao, maana pesa ambazo itakuwa ziokoe maisha ya mtoto ndio hivyo hazipo tena. Mike naye kusikia hiyo hapo maneno kwamba pesa ambazo ilibidi zikamtibia mtoto zimeibiwa, akajisikia vibaya. Akaondoka na kwenda kuzirudisha zile pale pesa ambazo alikuwa ameenda kuziiba. Na sababu ambayo imemfanya Mike kuja kurudisha hizi hapa pesa ni kwa sababu anamuonea huruma mtoto ambaye anasumbuliwa na kansa. Maana bila pesa atapoteza maisha, atakosa kupata tiba. Anafunua hapa kisanduku ambacho huwa kinatumika kuwekea pesa na shangaa zile pesa ambazo alikuwa ameziacha nazo hazipo. Akaona jiuliza nani tena akachukua hizi pesa ambazo mimi nilikuwa nimeziacha humu, kwa sababu nilikuwa nimechukua kiasi kidogo tu cha pesa na zingine zote nilikuwa nimeziacha humu. Mike akawa amepagawa, anajiuliza sasa kama hizi pesa ambazo zilikuwa mnazenyewe zimeibiwa, sasa yule mtoto atapataje tiba? Mike akiwa anaendelea kupagawika na mpagawiko ambao umempagawisha. Mara mtunza hazina akawa anaingia hapo ofisini. Ile kumkuta Mike akawa anamuuliza, wewe vipi umeingia kufanya nini hapo ofisini au umekuja kuniibia? Mike anasema ndio, kuna pesa nilikuwa nimeiba kama dola 35 hivi, lakini nimekuja kuzirudisha na shangaa sizikute zile pesa ambazo nilikuwa nimeziacha na sijajua ni nani ambaye amezichukua. Mchungaji anakuja anaambiwa Mike amekutwa hapo ofisini anaiba pesa. Mchungaji akawa na kazi anasema hata mimi nilijua tu hizo pesa ambazo tumeibiwa lazima atakuwa ni huyu Mike atakuwa ameziiba hizo pesa. Maana kwa jinsi ambavyo tabia za huyu hapa mtoto naziona lazima atakuwa ni Concord mwizi, ni hatari. Sasa nasemaje? Mike njoo hapo tuongozane kule nikakuumbue mbele ya kanisa.
Na kweli Mike hakuwa na cha kufanya chochote kile, ikabidi tu amfuate mchungaji kwenda kuumbuliwa. Ndio maskini Mike ya watu. Pesa zote ambazo waga zinaibiwa anaangushiwa yeye kwamba ndo waga na ziibage hizo, wakati ndo mara yake ya kwanza kuja kuiba pesa. Lakini kwa sababu yeye ndo amekamatwa, basi msala wote ni wa kwake. Je, anachokisema mchungaji ni kweli au kuna namna unataka kumchezea mtoto? Siku zote ukweli uwaga haujifichi, japokuwa uwaga una kawaida ya kuchelewa tu. Kwa hiyo tuendelee kutazama ili hapo bwana, huenda tukajua kwamba je, ni kweli Mike ndo mwizi waga anaibaga pesa zote hizo ambazo waga zinaibiwaga hapa kanisani yasemekana, ama kuna mtu mwingine waga anafanya machungunjo kuna kuiba hizo hapo pesa, lakini leo kwa sababu Mike amekamatwa na anasingiziwa, mchungaji akapanda na Mike madhabahuni na kuanza kumuumbua. Anasema huyo hapa mtoto ambaye mnamuona hapa mbele yenu anaitwa Mike. Mdau hapa amekutwa kwenye ofisi ya mtunza hazina akiwa anaiba pesa. Yaani siku zote waga wanalalamika kwamba sadaka na pesa humu kanisani waga zinaibiwa, kumbe ni huyo hapa ambaye waga anaiba. Balaa lote ameangushiwa Mike. Wakati sio kweli kwamba eti hizo pesa ambazo waga zinaibiwa ndio waga anaiba. Hapa kwake ni mara yake ya kwanza kuiba, lakini ndio hivyo, mara yake hii ya kwanza akaweza kukamatwa. Na wakati kuna msemo unasema kwamba siku za mwezi ni 40, lakini kwa Mike hata siku mbili tu hazijafika, ni siku ya kwanza tu amenyakwa mbele ya kanisa. Mike ya watu wanapata aibu ya mwaka. Kuna mama yake, mdogo wake na waamini wote wanamshuhudia Mike akiwa anadhalilishwa mbele ya kanisa. Lakini atafanya nini? Nani atamwamini? Mama pia anatamani mpaka kulia. Amini kama mwanae kafanya tukio lote ili la kumdhalilisha. Yaani mwanae anaiba pesa kanisani kwenye hekalu la Mungu. Da, mama alijisikia vibaya mno. Mchungaji anasema kwamba tayari ameshawapigia simu polisi wapo nje, ngoja wakawafuate waje wambebe huyo hapa Mike kweli hapa kosa ambalo amelifanya. Mama akawa analia anasema, mwanangu, kwa hiyo umeamua kunidhalilisha kiasi hiki, unaiba pesa kanisani mwanangu. Kama ulikuwa na shida kiasi hicho na pesa, si bora ungeniambia mimi ningekupatia, lakini sio kunidhalilisha kiasi hichi. Yaani hapo umenidhalilisha kwa Mungu lakini pia kwa binadamu. Unaiba pesa kanisani mwanangu. Kwa nini mwanangu? Ni hapa ndipo mtunza hazina anasema kwamba hapana mama, wala ina haja ya kuhuzunika kuhusu juu ya mtoto wako. Inawezekana sio muda mrefu mtoto wako akageuka na kuwa jasiri. We subiri tu. Mchungaji alisema anaenda kuwafuata polisi kule nje, kumbe yupo katika ofisi ya mtunza hazina anatafuta pesa nyingine ili aziibe. Na kumbe pesa zote ambazo zinasemekana kwamba huaga zinapoteaga hapa kanisani, yeye ndio huaga anazibeba na kuzificha katika ile pale Biblia yake ambayo ina muonekano fulani hivi. Unaweza ukasema kama Biblia, kumbe sio Biblia, ni kisanduku cha kufichia pesa. Mtunza hazina akiwa ameambatana na Mike pamoja na polisi anakuja kwenye ofisi yake, anamkuta mchungaji akiwa anatafuta pesa ili aibe. Wewe! Kwa hiyo leo mchungaji amebambwa. Lakini mchungaji akawa amekomaa anasema hapana, mimi wala sio mwizi na hakuna chochote kile ambacho nimekiiba hapa. Kama mna ushahidi nipelekeni mahakamani. Mike kuona mchungaji anazidi kupambana na kusema kwamba yeye sio mwizi, hajaiba chochote humu ndani, akaamua kutoa ushahidi ule pale video ambayo mda ule alikuwa amempiga picha. Mike anasema ushahidi wapo wa muda ule ambao ulikuwa umeingia humo ofisini umechukua zile pale pesa. Nilikuwa nimekupiga picha kabisa hizi hapa. Mchungaji bado akawa anakataa anasema hapana, wapo sio ushahidi ambao tunasema kwamba unaweza kujitosheleza kunifunga mimi, huwezi. Mike akaona oh, unataka nikumbue zaidi sio? Anapiga jicho na ikuta hii hapa Biblia ambayo ina muonekano fulani hivi kama Biblia lakini si Biblia. Iki hapa ni kisanduku ambacho waga huyu hapa mchungaji waga anakitumia kuficha fedha. Mike akachukua hii hapa Biblia na kusema kwamba hii hapa mnaiona si Biblia. Iki hapa ni kisanduku ambacho huyu hapa mchungaji waga anakitumia kuficha fedha. Na kama mnabisha ngoja nikichukua alafu niwaoneshe. Angalia, angalia, angalieni wenyewe. Si mnaona? Waga anafungua na kuficha fedha humu ndani. Mchungaji kuona tayari ameshabumbulukiwa, akaanza kukimbia. Ili anakimbia tu akala bonge la mtama akaanguka chini. Kwa ushahidi huu hapo polisi akawa tayari ameshajiridhisha. Akamchukua mchungaji na kuondoka naye. Anapelekwa mahakamani kwa ajili ya kujibia hizi hapa tuhuma za wizi ambazo zimemkabili. Kwa kitendo ambacho Mike amekifanya kumuumbua huyo hapa mchungaji ambaye alikuwa anaiba siku zote pesa na kujifanya kwamba sio yeye. Watoto walikuwa wanampigia saluti Mike. Mtunza hazina akasema kwamba kwa hiki ambacho amekifanya Mike, inabidi tumpatie hapa dola 35 ambayo alikuwa anataka kwenda kununulia iPad yake. Maana kazi ambayo ameifanya ni kubwa huyu mtoto. Lakini pia tutampatia cheo hapa kanisani cha mambo ya utunza hazina. Na hapo ndo mwisho kabisa bwana letu ili hapa chao.